Askofu Bagonza naye kuna kitu amekizungumza, tena amekizungumza kutokana na yale yaliyotokea siku ya jana, kukatwa kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanapewa matumaini makubwa sana huenda watapita. Sasa hii imeweza kumshitua kidogo Askofu Bagonza. Yeye kazungumza kwa kina na kuna vitu ambavyo ameviweka mambo 10 ambayo yeye kayaona yametokea kwenye hayo masuala ya kamati kuu na kukata baadhi ya watu. Sasa aliandika hivi: mkeka wa CCM, mashaka ni mengi kuliko matumaini. Na nukuu, CCM ni kama Marekani, uchaguzi wake una nara macho na hata wasiohusika. Leo mkeka umeshangaza watu. Mimi nimejifunza, nimejikaza na kufanikiwa kutafakari haya. Moja, waliokatwa nawapa hongera. Yawezekana mmeepushwa na jambo baya mbele yenu. Kama lipo mmepona, kama halipo mna waraumu waliowakata. Furahini katika Bwana, tena kwa furaha. Namba 2, walopenya msishangilie. Walokatwa leo waliwahi kushangilia. Mnafikiri mnajipya? Kuna wajumbe wanawasubiri, kuna fitina zimeandaliwa, hata wagumba watasingiziwa wametoa mimba. Siasa zetu ni chafu, lakini zinapendwa. Kama sio mchafu, unatafuta nini huko? Kwa nini kanuni ya watatu haikuachwa itumike angalau uchaguzi mmoja? Tuione mazuri na mabaya yake. Ilileta kelele, hata hii haina utulivu. Kuna kayumba katika maamuzi. Kambarage alionya, CCM ikiyumba taifa litayumba. Tumeshayumba, ndo maana kila mmoja kafunga mkanda na kukaza macho. 4, haki na usawa vimeshindikana kote. Madisi, madedi na marasi waliojiuzulu ili wagombee ubunge, lakini wabunge wa Afrika Mashariki hawakujiuzulu. Au mnadhani watashindwa? Kanuni zetu zina macho na pua. 5, hivi mnakosa kufikiri kuwa muhimili mmoja mnautumia mwenyekiti wa chama kuunda muhimili mwingine? Ukishaundwa unaweza kuusimamia muhimili uliohusika kuunda? La hasha, huwezi kukaa kichwani, utakaa mfukoni. 6, majina ya wabunge walokatwa yangekatwa baada ya kura za maoni ya wajumbe, si kabla. Sasa yamekatwa na viongozi ambao hawajawahi kuongozwa na wabunge. Wajumbe wakiamua kuwapigia kura hata kama hawamo kwenye orodha itakuwaje? Si mnasema mamlaka ni ya wananchi? 7, nitashangaa wajumbe wakiwaangusha wengi wabunge waliopenyezwa na kamati kuu. Kama wana CCM wanawaangusha wabunge wao, ingekuwaje kama wabunge hao wangepambanishwa na wabunge wa upinzani? Mabunge ya spika Makinda na Sita yanashikilia rekodi isiyovunjwa. Bunge lijalo laweza kuvunja rekodi ya unyenyekevu kwa dola. 8, ile kauli mbiu ya vichaa wa no reform no election leo nimepata plomo. Walobeba hoja ya mgombea binafsi na hoja ya kupunguza madaraka ya viongozi leo wameonja matunda ya kubeza. Vyama vinapola uhuru wa watu na kuwageuza watumwa, vinawanyima wananchi uhuru na kuchagua wampendaye. Vinataka kula za wasio na vyama, lakini hawawezi kupigiwa kula. Piga ua, hii dhambi kubwa. Katiba yetu haimchagulii mtu dini, mke, mume ama kuishi wapi, lakini inamlazimisha mtu awe na chama ili aweze kuongoza hata kijiwe. 9, Watawala wana hofu kubwa dhidi ya wapinzani. Matokeo ya hofu ni kuwavumilia watu hatari ndani ya chama tawala. Mafisadi, magaidi, watekaji, wauza madawa ya kulevya, wahamiaji haramu, mashoga na kadhalika. Wanaweza kuvumiliwa kwa sababu ya hofu ya upinzani. Midomo ya chama imepigwa kufuli isikemee rushwa. Vikao vya siri vinatumia kigezo cha rushwa kukomoa watu, lakini hakuna kiongozi atakayethubutu kukemea rushwa hadharani. 10. Kwa nia njema, uraisi ni muhimili wa nne. Uraisi unatupatia rais ambaye ni binadamu na si Mungu. Matokeo yake watu wanakamiana na kuumizana juu ya taasisi hii isiyoishi duniani wala mbinguni.
Uchaguzi wa mwaka 2025 haujafanyika, hata kama matokeo tunayajua, lakini watu tayari wanaumizana kwa uchaguzi wa 2030. Tutampata wapi rais, malaika au mwanadamu? Ukikosa usingizi jifanye unaomba. Mashaka yakizidi matumaini, machawa wanaongezewa dau, vinginevyo njia ya kwenda chooni itaota magugu. Alimalizia hivyo huyu Askofu Bagonza, hiki alichokiandika. Hebu drop comment kama unaungana naye. Tukomentisha kinoma noma. Bye bye.